Safi kabisa, mambo vipi mtu wa Mungu? Cha msingi umzima kabisa wa afya na imani hilo. Tulia hapo hapo, yale mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana na Pastor Ezekiel Odero, ile prophesy ambayo alikuwa anaiprophesy kila siku miaka nenda rudi imeweza kutimia. Ile prophesy alikuwa na prophesy miaka nenda rudi imeweza kutimia kwa hii siku ambayo tunaweza kuzungumza. Sasa cha msingi, chukua dakika yako moja, chukua sekunde zako 20, shuhudia kile ambacho amekuwa akikizungumza miaka nenda rudi na watu hawamuelewi. Amekuwa akizungumza sana hili swala na watu hawaelewi. Amekuwa akizungumza sana na watu bado hawamuunderstand anamaanisha nini. Sasa leo imekuja kujidhihirisha live yenyewe wazi kwamba kinachosemwa na mtumishi wa Mungu huwa kina maana. Prophecy yoyote ile ambayo inasemwa na mtumishi wa Mungu huwa ina maana. Chukua nafasi yako dakika moja, chukua dakika zako mbili, tazama hilo hapo, alafu naregea sahi sahi. Tazama.
Ushawahi kuona Diana yeyote kwa ndoa? Ukioa Diana uishi na yeye,
If you marry somebody by the name Diana and live with her,
yeye ndiye anakucontrol kama robot, anakubeba hivi.
she's the one who controls you like a robot.
Utaishi na Diana.
You will always live with Diana.
She becomes the husband.
Anafanyika ndiye mume wako.
Afi, which is okay, which is fine. Unaona? Umeona mwenyewe? Haya ni yale ambayo yalikuwa anasema, umeona? Umeshuhudia? Wewe unasemaje kwanza mpaka kufikia hapo? Lakini before hujasema chochote, before hujaingilia lolote kabisa, before hujazungumza chochote, before huja comment wala hujafanya nini, tazama hii ya Willy Paul. Msikilize Willy Paul kitu anasema. Reply ya Willy Paul ndio hiyo hapo. Sikiliza, chukua nafasi yako moja, sikiza Willy Paul, sikiza tafadhali.
Tulipatana Instagram, unasikia? Instagram nikakutext. Actually ulikuwa una dance song fulani I think yangu. Hapo ndio tuliongea, ukanipatia namba, nikakupatia namba. Kama nadanganya mbele ya mama yangu na watoto wangu, kitu ifanyike, I swear. Ulinipatia namba na tukapatana that same same day.
Safi, mpaka hapo tupo pamoja sasa. Mpaka hapo naona tunaelewana. Mpaka hapo tunaelewana sasa, nini mantiki, nini maana ya profesa ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watumishi wa Mungu na baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero. Aliweza kumwarning kabisa Bahati mara ya kwanza kwamba kumwambia mtu ambaye anaitwa Diana sio kabisa. Na mimi siko hapa kwa ajili ya kumjaji Diana ama nini, kwa sababu maswala yao yote yapo kotini mpaka sasa hivi vile tunazungumza, wapo kotini, wapo mahakamani. Unaona bwana. Sasa nimeweza kukuonyesha ile prophecy ya Pastor Ezekiel, nimeweza kukuonyesha upande wa Willy Paul na nimeweza kukuexplainia mimi kiupande wangu mimi binafsi. Unaona bwana. Sasa mpaka sasa hivi swala ambalo lilipo pale ama swala ambalo lipo ni kwamba Willy Paul anashtakiwa ama ameshtakiwa na Diana. Unaona bwana, amepelekwa mahakamani na Diana kuhusiana na kitu kinachoitwa cyberbullying na impersonation. Unaona bwana kwamba Willy Paul yeye kulingana na video ambayo iliendaga viral sana ni hiyo ambayo nimekuwekea hapo kwamba anasema alishawahi meet na Diana, alishawahi fanya naye mambo yale ya katiba ya kufungua katiba na kusoma na nini, na wakamalizana naye kitambo sana, which is Diana upande wake anakataa, anasema sio kweli kabisa na mimi sikubaliani na hilo, kwa sababu anasema imemharibu kisaikolojia, imemfanyia mambo mengi sana na imemkosesha endorsement zile deals nyingi kibao. That's why akaamua kufanyaje? Akaamua kumshtaki kwa sababu ya hizo mbili, bullying, cyberbullying na impersonation. Unaelewa bwana? Sasa hivi kesi iko wapi? Kesi iko mahakamani. Na ukumbuke hii ni takriban imechukua miaka 3, ilikuwa since 2021, 2021, 2022, 2023, 2024. Ni takriban kama miaka mingapi hivi? Takriban kama miaka 3 hivi ndio imefufuka jana na hii siku ya leo mahakamani. Sasa lakini je, swala la msingi hapa ni Odero alionya ama hakuonya kuhusiana na Diana? Alionya. Alionya akasema watu ambao wanaitwa Diana. Na hii mimi mtu wa Mungu, mimi hii hutaniambia kitu chochote, hata ukitaka na mimi ni arrest tu, sina tatizo lolote, kwa sababu sio mimi niliyozungumza haya, ni Pastor Ezekiel Odero ndo aliweza kusema kwamba watu ambao wanaitwa Diana sio kabisa, hata kucontrol, atataka yeye ndo akuwe mtu, yeye ndo akuwe mwanaume na mambo mengine kama hayo. Sasa mtu wa Mungu, sababu swala liko mahakamani na imani kila mtu amepata hiyo habari ndani na nje ya Kenya na ulimwengu kiujumla, unajua nini kinachoendelea kwa sasa hivi. Wacha tumwachie Mungu, tuachie mahakama, tuone watamalizana nao kivipi.
Lakini lengo letu la msingi hapa lilikuwa ni kuhusiana na ile prophecy ya Pastor Ezekiel Odero, alisemaje na imekuwaje na nini kimetokea. Asante sana mtu wa Mungu, live from Mavueni. Eka comment yako hapo chini, eka comment ya ushuhuda, eka comment ya kuhusiana na prophecy, uniambie umejifunza nini, umejifunza nini kuhusiana na hili tukio lote la Willy Paul na Diana na kuhusiana na ile prophecy ambayo Ezekiel Odero aliweza kuiprophesy. Asante sana, live from Mavueni. Mimi ni wako Bibo Official 6, lakini kama nakukaribisha, kama wewe bado huja subscribe, hujakuwa members wa hii channel, chukua nafasi yako dakika moja, subscribe, bonyeza button hapo chini, utakuwa mwana familia. Pindi tu tunatengeneza hizi habari, pindi tu tumefanya uchambuzi wa habari, utakuwa wa kwanza kuipata hiyo habari. Asante sana, tunaendelea na Holy Communion Mavueni huku live kwa Pastor Ezekiel Odero. Asante sana, God bless you. I love you so much and bye for now.